Maandalizi ya mkutano wote wa hadhara wa kisiasa unahitaji mambo makubwa mawili kimsingi. Hitaji la kwanza ni hitaji la kisheria ambapo sheria inatutaka sisi vyama vya siasa kuandika taarifa ya kudokeza jeshi la polisi kwamba tutakuwa na mkutano tarehe fulani, muda fulani, mahala fulani. Tayari tumeshakwisha fanya, tuliandika taarifa kwa jeshi la polisi, wametujibu hiyo barua. Na baada ya kutujibu tukaona ni vizuri tukawajulisha. Lakini la pili, tuliomba eneo la kufanyia mkutano ya manispaa ya Ilemela, wameshatujibu na hivyo ni rasmi kwamba tutafanyia mkutano wetu uwanja wa Furahisha uliopo manispaa ya Ilemela. Hadi sasa maandalizi yetu yako 90% kwa maana ya lojistiki ambazo zinatakiwa zikamilike leo zimeshakamilika. Bado tuna 10% za kesho ambapo kuna mambo ya asubuhi asubuhi kuyakamilisha, lakini hadi tunapoongea sasa hivi maandalizi yetu yamekamilika kwa 90% na hakuna jambo ambalo pengine linaweza katika 10% likawa kikwazo kwetu. Mathalan, jeshi la polisi tayari wameshatujibu kama nilivyosema, na tulipokea barua yao ambayo ninayo hapa kwenye tableti yangu. Inaeleza taarifa ya kufanya mkutano wa hadhara, imeandikwa na OCD ama jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi Ilemela. Kwa hivyo tumeshapokea, na katika mambo ambayo wameandika, moja ya jambo ambalo wameahidi, jeshi la polisi limeahidi, kipengele cha 4 linasema kimsingi jeshi la polisi Ilemela tutatoa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuwepo wakati wote wa mkutano kwa watu wote watakaofika katika viwanja vya Furahisha na watu wengine wanaoendelea na shughuli zao katika maeneo mengine. Kwa hivyo kupitia nyinyi wanahabari, naomba tu niujulishe umma wa Tanzania na wana Mwanza kwa ujumla, hasa Ilemela na Nyamagana, kwamba mkutano wetu utakuwa na usalama wa kutosha. Jeshi la polisi tutakuwa nao kama sehemu ya ulinzi wa raia na mali zake, lakini pia kuhakikisha mkutano wetu unakuwa wa amani kabisa. Kwa Watanzania wengi wote wajitokeze kwa ajili ya kuja kusikiliza Chadema tunakuja na mambo gani. La pili, nilitaka tu nijue niwaambie kwamba kufanyika kwa mkutano huu Mwanza ni fursa kwa watu wa Mwanza. Tutapokea wageni wengi wa nchi kutoka mikoa mbalimbali, na wengine tayari walianza kuingia jana, leo wanaendelea kuingia, na wengine kesho asubuhi sana watafika. Kwa watu wenye mahoteli, mama ntilie, wenye bodaboda watapata faida kubwa sana kwa sababu tayari wageni wameshaanza kuingia. Kwa hiyo kuna mzunguko mkubwa sana wa fedha utafanyika kwa sababu ya mikutano ya hadhara ambayo sasa tunaenda kuianza. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo ni ya moja kwa moja kwamba leo kuna hoteli watu watalala, kuna lodge watalala, wenye uwezo wa kulala guest watalala, lakini watakula hapa hapa Mwanza. Kwa wataacha mzunguko wa fedha unaendelea hapa. Mnaweza mkaona namna gani sasa mikutano ya hadhara ilivyokuwa imeshikilia uchumi wa taifa letu, kwa sababu watu wana fedha isipokuwa hawakuwa na namna pengine ya kuzitumia. Kwa hiyo hii mikutano ya hadhara pia ni fursa kwa kuboost uchumi wa taifa letu, kwa sababu watu watainteract, watatumia, wenye wanaotumia pombe watatumia vizuri tu, watamwagilia moyo vizuri sana. Kwa hiyo ni waombe tu wana Mwanza kwamba hii ni fursa kwetu tuitumie. Kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza tumebarikiwa kuwa na samaki sato na sangara. Kwa watu wengi pengine wataondoka na samaki kurudi makwao, kwa sababu sisi ndio tuna neema ya kupata hao samaki. Kwa hiyo niliona hilo nilidokeze na niliseme kwenu kwa sababu walau mwajulishe Watanzania kwamba maandalizi yetu kwa sasa yako vizuri. Kwanza kuhusu rais, tunampongeza kwa kutii sheria, kwa sababu kilichokuwa kinafanyika kwa miaka 7 ilikuwa ni uvunjifu wa sheria ya nchi yetu. Kwa rais ametii sheria kama ambavyo inajieleza. Kwa hivyo tunamshukuru sana rais kwa kutii sheria, lakini zaidi ni kwamba nadhani sasa Watanzania waelewe kwamba sheria ilikuwa inavunjwa na sasa tumerudi kwenye mkondo wa sheria. Kuhusu Chadema kusema inatumia lugha ama inatukana, sisi hatuna historia hiyo. Tumekuwa na ushawishi mkubwa kwa sababu tumekuja na sera zinazogusa maisha ya Watanzania, na hiyo ndiyo ajenda yetu na ndio mkakati wetu ambao umetusababisha Chadema tupendwe na Watanzania wengi.
Kwa hiyo ni waondoe hofu, na hao wanaosema kwamba Chadema inatukana ni propaganda tu. Chadema hawana tabia hiyo. Chadema ni watu wa hoja, nyie wenyewe mnafahamu, na sisi tuna ajenda za kutosha. Kwa hivyo niwaondoe hiyo hofu ya kwamba sisi tutatukana mtu. Sisi utamaduni wetu hauko hivyo. Sisi tunaamini katika kukinzana kwa hoja, lakini sio kukinzana kwa kuumizana ama kwa kushambuliana baina ya mtu na mtu ama utu na utu.